Ahadi za Mungu zitokee kwako, zifanye kuwa zako. Haleluya. Kwa acha habari ya kusema ile ilikuwa ya wana wa Israeli. Ni ya kwangu. Unaposoma andiko linasema nitairejesha afya yako, ni ya kwako. Haleluya. Andika Hesabu 14 fungu la 6 mpaka la 8. Hesabu 14 fungu la 6 mpaka la 8. Namba 2, utii kwa neno la Mungu. Sijui nipate kamaji kidogo, sijui kama kuna utii kwa neno la Mungu. Nimesemaje hapo? Yoshua 6:20. Namba 3, ujasiri na uongozi. Ujasiri na nini? Na uongozi. Yoshua 1 fungu la 9. Yoshua 1 fungu la 9. Asante. Naona amekuja ya kutosha kabisa. Yoshua 1:9. Namba 4, maombi na kutafuta muongozo wa Mungu. Maombi na kutafuta muongozo wa Mungu. Yoshua 10:12 hadi 13. Ambayo kwenye mahubiri yangu nimeisema sana ya kwamba mfanyabiashara, mtu yeyote, kuwa na muda wa kuongea na Mungu, muulize muongozo. Hebu nitazame kidogo. Nimeenda spidi kidogo, nirudie kama kuna mtu nimemwacha mahali, feel free, nitarudi tu. Wapi nimekuacha? Maombi na kutafuta mwongozo wa Mungu. Yoshua 10 fungu la 12 hadi 13. Tayari? Kwa wale ambao mtapata kile kitabu cha Rabi cha Thou Shall Prosper, katika sura ya 8, sura ya 8 ina title inayosema Ijue Fedha. Ijue Fedha. Ndio ile ambayo nikwambieni kwamba pesa au fedha ni spiritual. Ni kitu cha kiroho. Kwa usije ukaichukulia kwamba ni physical, unavyoishika ile tu ni manifestation, lakini ni spiritual. Kwa hiyo lazima utafute pesa kiroho. Ukijua pesa ni ya nini? Ni ya kiroho pia. Namba 5, unyenyekevu na uongozi wa utumishi. Unyenyekevu na uongozi wa utumishi.